The playlist.
Tambwe.
That's my name, yo boys and girls, ladies and gentlemen. Back again kwenye show la Kibabe the Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy the tryna be me, Tanzania's first international award winning on air personality.
Da!
Nipo na yule girl.
I'm a girl.
That's right, we told leo tunapiga mastori kibao na Linex Sunday Mjeda right here kwenye the playlist. Ni aje?
Mzee una majina, naomba turudie tena. 1, 2, twende.
Wapi?
Yaani kwenye majina yako wait, no, wewe sio mimi.
The VOA, Linex Sunday Mjeda.
Wait, wait, wait. Okay, 1, 2, 3. Ommy, let's go.
By the way, hizo ni titles ambazo watu wamenipa ya the MVP,
Najua, lakini majina ni too much names.
King of Interviews. I gotta roll with them. Wakati mwingine unapopewa inabidi uende nazo, na watu wanapokupa inabidi uende nazo.
Na au vipi? Unaishi kabisa.
Tanzania's first international award winning on air personality.
1, 2, 3, 4.
Eti 1 3 4.
Omi. Hapo kama kuna 10 na kitu hivi mzee wangu.
Kizazi pia, na I mean 2020 ndio hii hapa, 2020 imeanzaje?
Nakubali. Kwangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua 2020 kama haukuiandaa haiwezi kuwa poa. Yeah, yani kwa sababu mwaka jana ndo mwaka ambao mimi nimefanya rekodi nyingi kuliko mwaka wote.
Wewe uliendaje? Kurekodi ngoma? Oh yeah.
Yani toka nimeanza game yangu. Kwa hiyo means kwamba nilikuwa naiandaa 2020.
Oh yeah.
Kwa hiyo hata kwenye mipango pia ya kawaida, utafutaji wa kawaida, kama haukujiandaa 2020 iwe poa kwako kimaisha, I'm telling you.
Oh yeah, unakata ringi.
Yani tutakutana 2021 tena itakuwa vile vile, 22 itakuwa bado yuko vile vile kama wateule tu.
Oh yeah. Story zile zile.
Wateule.
Last time ulivyokuja hapa mwaka jana ulikuja kuitambulisha ngoma yako ya Deni, ulielezea kwa kirefu sana kuhusiana na ngoma and stuff like that, lakini pia kulikuwa kuna deni kubwa ambalo ulisema unalo kwa Maza, yes, and stuff like that.
Be mkubwa wangu. Yeah. Yeah.
Na mwishoni mwa mwaka jana pia ukapata nafasi ya kwenda Kigoma na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Deni umeweza kulikamilisha kwa kiasi gani?
Tuko nusu saizi. Tukishamaliza kabisa tutasema.
Oh yeah.
Yeah, tutasema.
Mchongo ni nini?
Unajua hakuna mtu ambaye mamake amdai, my friend. Kwa sababu there is no way yani ulipe yani wema au investment ya ambayo mama yako aliweka kwako.
But plan ni ku appreciate.
Hakuna, yeah, yani ni ku appreciate tu yani tunachofanya tunavyorudisha kwa wazee wetu ni ku appreciate tu, lakini sio ya uwezi kufanya payback.
Yeah. You cannot pay back.
Kwa hiyo ni vile tu ilitokea mimi kibinadamu nikaona kwamba maybe kuna kitu ambacho natakiwa nimfanyie bi mkubwa wangu sijafanya, kwa hiyo inabidi nikipambanie nikifanye.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So mlikutana?
Nikajua nimejimbia mwenyewe, kumbe tuko rundo la marafiki.
Yeah. Mlikutana, stories zilikuwa nini ulivyoenda?
Mimi na mamangu ni marafiki kabisa kabisa, ni mimi na mamangu ni washikaji. Kwa hiyo hata tukiwa kwenye simu tu tunavyoongea, tunaongea vitu vingi. Mazangu ni mtu, tunapiga story. Mimi na mamangu tunaweza tukapiga story za kawaida.
Katika stori zenu kitu gani cha msingi sana ambacho amekusisitiza wewe?
Da, saizi na kesi moja yani church. Yani kumweka Mwenyezi Mungu mbele kwenye kile jambo langu ambalo nafanya.
Yeah.
Yani kwamba inapofika Jumapili akiwa naenda kanisani afu akanipigia simu labda mimi nisishike, najua labda nimelala. Anajua nimelala usiku mkubwa. Kwa hiyo baadaye nikipigiwa simu anasahau kama nishakuwa mtu mzima, kwa hiyo inabidi ananifokea zile kama nilivyokuwa mtoto vile kwamba naishi niko kwenye himaya yake, yeah, ambayo na appreciate yani kinoma noma kwamba still bi mkubwa ananitreat kama mtoto mdogo ambaye yani hajui chochote kwenye hii game au kwenye ya maisha.
Ambayo kali hiyo.
Kwa hiyo shout out to you mom kokote uliko au vipi?
Oh yeah. Yeah.
Yeah.
Unasema TID ni mtu mgumu sana wa kudeal naye. Kwanza TID hakubali mikato yako ya viatu. Hazimiki kabisa kodi zako za viatu and stuff like that.
Sasa hapa zile Teddy unajua viatu vyake ni vya pale nani?
And then again.
Nisipataje jina. Vya namba 3 namba 4. Nikisema namba 3 namba 4 ni buku 30 buku 40. Chimbo. Teddy kumkuta chimbo Kariakoo mbona kawaida tu. Lakini msije mkamwambia. Hata Teddy anaweza kukaa kwenye Versace kabisa, jamani haya jamani, msoma mjui hata picha hamuoni.
Ngapi hiyo?
Jamani.
Hiyo ngapi?
Hii si dola 150 kabisa yenyewe kabisa, au mpaka nivue niweke mezani hapa ofisini. Sasa Teddy si mtu wa kuchukua pale chimbo kabisa Kariakoo.
Dola 150. Asa anasema za kwako ndo za chimbo.
Bwana, naombeni mjitahidi asijue yule.
Kwa nini unasema ni ngumu sana kudeal naye?
TID ni brother fulani, inawezekana labda kama hujapata nafasi ya kukaa naye anaweza sio, yani ana attitude. Alafu TID ni mtu fulani ambacho niligundua ni kwamba hauwezi kuwa, ana tabia kama za kwangu sometimes. Hauwezi kuwa mshikaji wake kama hauna vitu fulani ambavyo yani yeye anapenda kutoka kwako. Yeah. Either music, muziki wako, Lifestyle, yani kuna kitu fulani atakuwa anapenda kutoka kwako.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo inatokeaga tu afu yani itokea tu mimi na TID tushai kugombana mimi na TID, ujue kinoma noma, tukawa tunapishana babani, hatuongeagi nini nini, na ilikuwa ni biashara za hela. Umeelewa? Lakini baadaye ni yule ni brother.
Yeah.
Lazima yule ni mtu ameniinspire mimi pia kufanya muziki.
Most definitely, most definitely.
Yeah, na si mimi tu. TID ameshafanya vitu vingi sana vikubwa.
All these new kids, yeah.
Yeah, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo usipompa respect bingwa kama yule, ah, my friend, sio kweli.
Yeah, una feki.
Umeelewa? Eh, unakwama.
No.
Ujue malaika wenyewe walikuwa wanaimba, walikuwa wachani.
Sawa, kuna time Linex nadhani uliwahi kukutana na story nyingi za wasanii kwenye game ya Bongo Flava hii kugombania majina. Yalianza kipindi cha nyuma sana, ile Sharobaro ilivyokuwa imekuja, baadaye ikaja kama Simba, Mamba na majina mengine kibao yakawa yanazaliwa na inaonekana kama kumekuwa na mvutano na vitu vya namna hiyo. Sasa hivi wewe kwa muda mrefu umekuwa ukijiita Linex Sunday Mjeda, ile Mjeda, Mjeshi.
Yeah.
Harmonize naye anajiita Jeshi. Na watu kuna baadhi ya mitazamo ama comments zinaanza kuanza kwenye mitandao ya kijamii kuanza kulinganisha hayo majina jinsi yanavyogongana.
He's a new kid au vipi bwana kwenye mchezo, ni mtu mpya kwenye mchezo. Alafu sina noma naye yote, lakini there is no way kwamba mimi saizi nianze kujiita yo, this is Linex Sunday Nature. Umenielewa? Au nianze kujiita Professor Sunday. Unanielewa? There is no way uingie kwenye jina ambalo hujui mtu ameaso vipi kulifanya mpaka likakaa. Likatoka kwenye kuwa tu jina la mtaani la kuitwa mpaka likaanza kuleta riziki. Kuna watu wakaenda shule, hawa wakala, hawa kodi wakalipiwa kina Mwajuma Ndala Ndefu, hawa kukaenda hivi, sijui unanielewa mzee wangu. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kuja tu ukataka kuliokota hilo jina. Sina noma naye yoyote. Kwa mfano sasa hivi anajiita Jeshi. Cool. Ni sawa kwa sababu si hajasema anajiita Mjeda. Ndio mimi na sikwenda pale ku comment kwa ubaya. Yeah, nili comment for good tu, ni kwamba yo bro, usifanye hivyo. Check jina lingine. My name is Linex Sunday Mjeda. Umeelewa? For good tu. Sikuwa hata na noma naye yote.
Hauna noma la nini?
Mimi sijai kuwa noma na Harmonize. Nakumbuka last year alikuwa kwa Nairobi, alikuwa na show, ilikuwa ni corporate show ya kampuni fulani, sitaki kutaja jina au vipi. Akanicheck niko Nairobi, nikaenda kwenye show yake, akanipa treatment poa backstage pale.
For love.
Sikuenda pale kuperform wala nini, nilikwenda pale tu for love kwamba bwana kuna mtu anatokea mtaani, anatokea mimi anaperform kwenye nchi ya jirani yetu. Nimeenda pale akanitreat fresh fresh, sijai kuwa na noma yoyote na Harmonize. Yeah. Yeah. Ilikuwa tu mambo za kuelekezana kizazi au vipi?
Kizazi. Yeah.
Yeah.
Kuna kipindi fulani hivi pia Mbosso alikuwa anajiita The African Voice. Na kipindi, by the way, siku hizi sisikii sana, lakini kila mmoja anajua Linex ni the VOA, the Voice of Africa.
This is the alafu sio ya alafu by the way sio hata ya kujipachika pachika.
By the way, kuna namna yote
It's a real au vipi?
tuna lolote
Ukinisikia nikiwa yani ukipiga tu wimbo hapa nikafanya tu it's VOA, umeelewa? Everybody knows.
The Voice of Africa.
Umeelewa? Yes. Alafu kunayo jinsi ambavyo watu wanachukuliaga vitu kawaida. Hii ni game au vipi? Kila mtu ana maumivu yake kwenye game mpaka akafikia point anaweza ka request interview kwako au kwa Omi. Omi akasema ni kweli, yani I deserve, yani na deserve, huyu mtu ana deserve kupata interview kwangu. Umeelewa? Sio kitu kirahisi, watu wasichukulie kawaida.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? It's a big, yani it's a big thing.
Yeah.
Umeelewa? Kila mtu ana vitu vyake kwenye moyo wake mpaka kufika sehemu hii anapokuwa kwamba kila Mtanzania yani kwamba sasa hivi nikipita chocho lolote kila mtu ananijua. Sio rahisi hivyo kama watu wanavyofikiria.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Yeah.
Kuna namna yoyote ambayo ilitokea mlikaa mkaongea na ndio maana siku hizi Mbosso amekuwa halitumii hilo jina, kaamua kuhamia zake Uhindini huko.
Atakuwa amejistukia kwa sababu gani? Kwamba kitu kimoja, yani kwenye swala la sauti, ukijiita kwamba unaweza kuwa na sauti kama yangu kwa Tanzania hii au kwa East Africa hii, wewe ni muongo kabisa. Utakuwa ni muongo kwamba ujiite bwana mimi naitwa The Voice of Africa. The Voice, tukae tupewe mic, wewe imba The Voice of Africa na mimi niimbe hapo, tuone nani ni VOA kabisa.
Oh yeah.
Umeelewa?
Okay.
Yeah.
Kizazi sana. Tukirudi pale katika kwenda Kigoma, nadhani pia ulienda katika ile miaka 10 ya Diamond. Diamond kama alikuvutia vibe na nini, mkaenda mkadondoka. Bwana Diamond mmekuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana, amefanya mambo mengi, mmeshirikiana katika ngoma nyingi.
Ngoma ya Salima, ngoma ya Kigoma All Stars, Leka Tutigite na vitu vya namna hiyo.
Yeah, taificha wapi? Yeah.
Kipindi chote hichi kabla hiyo miaka 10 ile mwishoni mwa mwaka jana, mlikuwa mnapiga story au simu ilikuja kipindi kile?
Mimi na tabia moja za tabia yangu mimi iko hivi. Mi huwa sipendi yani labda nikiwa na mtu ambaye niko naye karibu, yule mtu ikionekana kuna step kapiga kaniacha labda kwa hatua kadhaa, huwa sipendi mimi ndo ni force kuwa na ushikaji na yule mtu. Na hiyo nilijifunza before hata mambo za muziki, kwenye maisha tu ya kawaida.
I like that.
Mimi na brother yangu mmoja hivi ni marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, alikuwa anaitwa Sande pia kama mimi.
Yeah.
Yeah. Kwetu si kuna Sande mkubwa na Sande mdogo. Yule brother yangu aliokotaga ada yake ya shule akajikata akaacha mambo ya shule, akaenda kufanya biashara, akapata hela kabisa. Akafikia point anaweza kaja na malori mawili au vipi bwana ya mchele nini pale mtaani, akafanya biashara. Ilikuwa nafikia point mimi nikaibuka naye. Anyway, sitaki kumsema kwa vibaya brother, lakini kutokana na jinsi ambavyo alikuwa ananitreat mpaka baadaye akajistukia, ikabidi mimi nirudi nyuma kwamba okay poa, brother yangu ameshaokota viduchu. Kwa inabidi mimi nirudi nyuma. Huyu ni mwanangu kabisa, yani mimi na yeye tunaitwa jina hili moja. Inabidi mimi nirudi nyuma. Je, ataendelea kuwa rafiki yangu kwa sababu yeye kaokota au hataendelea kuwa rafiki yangu? Yeah. Nikagundua hataki kuwa rafiki yangu na urafiki na mimi kwa sababu mimi ni mtu mtee, umeelewa? Until mpaka alipokuja kujishtukia akaona kwamba we huyu mimi mdogo wangu, tukarudi kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo mimi na Nasibu ni washikaji sawa, lakini kwenye hizo kwenye hapa katikati tumekuwa hatuna mawasiliano hivyo, kwa sababu unajua mi kama nilivyosema mwanzo, yani ninapokuwa na ushikaji na mtu kuna hatua akipiga huwa sipendi mimi sasa ndo nitake tena yeye, yani mimi ndo ni force kwamba niwe karibu na yule mtu, umeelewa? Yeah. Kwa hiyo lakini sina noma naye yoyote. Yeah, ni vile tu yani kwamba labda misunderstanding kwamba labda yeye anapita hivi mimi napita hivi hatukutani, lakini tuko poa.
Oh yeah.
Machache chache sana bwana Sande, vipi safi, shwari kwema kwema hivyo. Yeah.
Kizazi sana. Ulitweet katika Twitter na ukai screenshot ukaipeleka Instagram Novemba 24 mwaka jana, na ulivyoipeleka Instagram ilikuwa inasema kwamba uliandika maneno ambayo yalikuwa kidogo watu hawakuweza kuyaelewa.
Oho.
Ulisema unaweza kuwa kwenye mahusiano lakini usijue hayo mahusiano yanahusiana na nini. Wewe ulikuwa kwenye mahusiano ambayo hukujua yanahusiana na nini?
Nimekuta hiyo line kwenye wimbo wa nani wa Stamina. Nimekuta hiyo line. Kaona okay, sawa.
Wewe ushakuwa kwenye mahusiano ambayo hukujua yanahusiana na nini?
What, sio mimi tu. Umeelewa? Unakuwa kwenye mahusiano alafu ujue ile mahusiano yanahusiana na nini? Ni mambo ya public to relation. Mambo ya PR. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kwamba unakuwa kwenye mahusiano. Kwa mfano labda ngoja nikwambie, kwa mfano unakuwa kwenye mahusiano ya mtu yani Sheila, mimi si mtoto wa kiume. Niko kwenye mahusiano na mtu ambaye she love both.
Hiyo ndo nilisahau.
She love both, si mnaijua jamani? Au hamuijui?
Utakuwa haijui.
Upo kwenye mahusiano na mtu ambaye anapenda vitu vyote. Yani she love both au he love, au kwa watoto wa kike he love both. Kwamba tuna dunia iko wazi sasa, imefikia point kuna vitu vinafanyika ambavyo sisi tunakaa sehemu tunashangaa watoto wa kike wanakisiana mbele za macho zetu. Saa nyingine unakuta labda yani sasa hivi unajua imefikia point pia hata ukiwa umemwita labda binti mmoja sehemu ambayo mnapata pata vitu mbili tatu, ukimvuta pale akija tuna rafiki yake unaogopa. Alafu wanangatana sana sikio, chooni wanaenda wote, afu ukirudi wanapaka paka lipstick nini, unajua tayari.
Eti tayari.
Unanielewa maji? Kwa hiyo sasa unakuta hiyo ndio ina maana ya kwamba upo kwenye mahusiano alafu haujui mahusiano yanahusiana na nini. Maana yake of course unakuwa na mtu alafu uko naye na yeye
Ushakuwa kwenye situation?
Ana mtu wake.
ana mtu wake ambaye wamefanana jinsia.
Anyway, sawa.
Mambo ya she love both hayo. Sandi vipi muulize bwana.
Wewe. Anyways, hii ni mara yako ya pili unafanya ngoma kwenye design hii ya ndoa.
Ukiachana ile Kwa Hela ambayo by the time inataka kutoka.
Na nimesema huu ndio wimbo wangu wa mwisho, mkiniona siku nimevaa suti kabisa na bibi harusi.
Wait sasa, tulia, tulia.
Namaliza kabisa.
Wakati umetoa ile Kwa Hela, by the way, before hata hujaitoa ile ngoma, ulianza kuposti picha fulani hivi ambazo kila mmoja alikuwa anaamini kwamba Linex kavuta jiko, na naamini kwamba kipindi kile simu za presenters zilikuwa nyingi sana kwamba Linex kashavuta jiko, lakini baadaye ikatoka ngoma kama Kwa Hela. This time pia imekuwa the same. Ni kitu gani ambacho kimekuwa kinakuvuta zaidi kufanya design hii ya videos ambazo zinakuwa zinahusiana na ndoa?
Cha kwanza kabisa katika vitu ambavyo sijawahi kufanya kwenye swala la mahusiano au swala la kupendana au mapenzi ni kuoa, ndio kitu ambacho sijawahi kufanya. Hakuna kitu kingine special. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi ndo nimeanza kusikia kama ni nimeanza kusikia kwamba mbona kama hichi ni kitu mimi nakipenda hivi.
Una wish kitokee.
Yeah, umeelewa? Ehe. Lakini ni vile tu labda si yani sijakutana labda na mtu ambaye ana power ya kuweza kunishawishi kukifanya, lakini kiukweli kabisa ambacho mimi sijafanya kwenye swala la kupendana ni kuoa tu, ndio kitu ambacho sijawahi kufanya, na nafikiri nitakuwa na wish kuoa.
2020 kuna huo mpango?
Niache kwanza. Tuendelee.
No, kuna tweet yako ulitweet Januari 11 kwamba hebu hii issue ambayo inaendelea Marekani na Iran iishe basi ili isije ikakuharibia mipango ya kuoa.
Hamna hata kajingo huko. Iishe chap.
So huenda 2020 kuna hiyo mipango.
Si ni hapana. It was just a joke.
Okay.
Unajua saa nyingine kwenye ma social network kule inabidi kidogo kuchangamshana na watu na nini na vitu kama hivyo. Sina plan ya kuoa.
Kuna ndoa nyingi za mastaa hapa katikati zimevunjika, ukiachana ya Stamina, kuna Mabeste na nyingine huenda ambazo hatujazisikia lakini zipo zimeshavunjika. Labda tu zitakuja kufahamika hapo baadaye. Unadhani katika situation ya vitu hivi ambavyo vimetokea kwa mastaa wenzio, ndoa ya Linex ina uhakika wa kudumu kwa muda gani, au itakuwa ni zile za wiki moja kama ambavyo kwa wingi tumeona?
Kujulikana bana, kuna vitu vingi sana. Cha kwanza kabisa mimi nitazungumza jambo langu kimpango wangu tu peke yangu. Yaani sitaki tena, mimi sitaki kuwazungumzia hao jamaa kwa sababu sidhani kama nastahili hata kuzungumza situation ambazo washikaji wamepitia, kwa sababu sijui wali fight vipi mpaka kufikia point kuwa na wale watu wao kwa sababu mimi kitu kimenishinda hicho, na kila siku natamani na mimi nifanye, sijafanya.
Yeah. Ila unakiwishi.
Kwa hiyo kama wale wamba waliweza kufanya, umeelewa, means kwamba walikuwa wanamaanisha no matter what imetokea nini nini moja mbili tatu. Sitaki kuzungumzia hicho kitu, isipokuwa mimi nitakupindua na kuleta sehemu nyingine. Ushakuwa mtu unajulikana. Ukiwa unajulikana, kuna wanawake wawili wanakuja. Anakuja mwanamke mmoja ambaye ni demu wa wasanii. Kwa upande wa nakwambia wa wanaume, upande wa kiume, upande wangu mimi. Anakuja demu anapendaga tu wasanii. Umeelewa? Alafu atakuja demu anapenda sanaa yako. Lakini hawaji kwa utofauti. Wanakuja kwa design hii moja. Kwa hiyo unakuwa hujui kama hapa na dili na demu wa msanii au wa wasanii au na dili na demu ambaye amekuja anapenda sanaa yangu. Kwa sababu yule anayependa sanaa kuna jinsi ambavyo unaweza ukamtwist akaanza kukupenda wewe pia. Wewe unajua sisi tukipendaga wanawake tunaendaga pale tuko 100, wao wako 0.
Okay.
Si ndio bwana jinsi ilivyo? Si ndio?
I like that.
Mwanaume ukimpenda mwanamke unakwenda uko 100, mwanamke yuko 0.
It's real.
Umeelewa? Ndio maana hata kwenye
Yeah.
Baadaye unampandisha.
Bible, hata Biblia inasema kwamba wanawake wameumbwa watunyenyekee sisi. Yaani kwamba Biblia inasema kwamba wanawake wanyenyekeeni wanaume zenu, alafu wanaume wapendeni wake zenu.
Wake zenu.
Haikuwa na hamjaambiwa mtupende sisi. Sisi kazi yetu ni kuwakonvince nyinyi mtupende sisi, lakini sio yani mtupende na mtunyenyekee hivyo. Yaani muwe wanyenyekevu mbele zetu. Sasa ndo hapo mimi niko na chekecha kukutana na mnyenyekevu mbele zangu.
Na huyo ambaye anapenda sanaa yako sio wa wasanii.
Sasa ndo hapo naangalia, je, nitakutana na demu wa wasanii au na demu wa msanii?
Bana Linex, hivi ile ndoto yako ya hivi karibuni mwezi huu hapa Januari 15
Ndoto gani tena we baba jamani?
ilikuwaje? Ulikuwa una ndoto ambayo ulisema kwamba umeota kuna mtu ambaye anakesha na kusali kukuombea mema, abarikiwe sana, sijui ni nani utatuambia, na pia hata wale ambao wanakesha kukuombea mabaya pia na wao wabarikiwe. Hii ilikuwa ni tweet yako ya Januari 15.
Yeah, kwa sababu wewe umeoa Omari. I'm sure siku ambayo baada ya kuwa umeoa, siku ambayo ulipata nafasi ya kushika simu yako hivi baada ya ndoa, najua ulikutana na lawama nyingi sana. Kuna maisha ukiyaanza, kuna maisha ukianza au vipi?
Ukianza na mtu, yani kwamba kwa mfano kama maisha ya kuishi na mtu, ukishayaanza, my friend. Ukishayaanza huku nyuma kuna, kwa mfano, yani huku nyuma kuna watu wengi wanaona kama okay, so he was just praying. Yeah, okay. Okay. Sasa kabisa.
Sasa ameona mimi sifai sasa.
Kwa hiyo aha, kumbe. Unaelewa? Kwa hiyo sasa ile kwa mfano nakupa, nige simu yangu kwenye kitu. Naomba simu yangu. Let me show you. Last time nakumbuka nilikuja hapa nikaambia kwamba na yani kwamba niko mapenzini, si ndio? Lakini kuna vitu havikufanya kazi kwa sababu nilikuwa na deal na mtu ambaye nilikuwa na
Anapenda msanii.
Wa wasanii.
No. Nilikuwa sikuwa, unajua mimi na siku nyingi kweli sijadate wanawake wa kibongo bongo na miaka mingi kweli. Umeona, ngoja nikuonyeshe kitu. Naomba usome kwa sauti. Subiri.
Ndo kazi yangu hiyo yani.
Au sijui nisome mwenyewe maana unaweza kukuta.
Nipe nisome sekta tena.
Usije ukanibadilishia vipengele. Nilipost video yangu.
Sasa sisi tutakuaminije?
Sasa mimi nitakuwa nakuelekeza tunafanya hivi, ni mdogo mdogo, si ndio? Okay, nilipost video yangu hii hapa. Nilipost hiyo video, it was just a video, niko set.
Akaja mtu akacomment.
Akaja mtu akakoma. Akaniuliza, no, akani DM.
Akakudm. Is that your wife?
Nikajibuje?
No, it's just a video lol. Tuendelee. My heart dropped.
Subiri kwanza.
Ah, okay.
Relax.
Na sio mbongo huyo.
Acha kupaniki. Tuendelee.
Sasa lugha huku. My heart, akisema okay. My heart dropped. Ukamuuliza why? Are you still in love with me?
Yeah.
Akasemaje? I guess cause I don't know why my heart dropped. Ukasemaje?
Nipe uzi wa mtoto mdogo wewe. Unajua nini wewe kuhusiana na mambo ya mapenzi?
Huyo ni mwakilishi wa nje.
Are you serious? Hivi uko serious wewe binti?
Lazima uonyeshe ya hivyo.
Unaelewa? Kwa hiyo yani inaonyesha kabisa kwamba kuna maisha ukiona yaanza vita ni kali. Yeah, hususan maisha ya kuishi na mtu, ya kuishi na mwenzako.
Oh yeah. Yeah.
Vita inakuwa ni kali na unatakiwa uwe ni mtu strong.
Yeah.
Alafu niseme nini tena hapa? Narudia tena, ukianza maisha mapya au maisha ya kuishi na mtu ambaye unaishi naye kabisa, yani na umefanya ambacho kinampendeza Mungu, kwa kumaanisha kwamba umemuoa mwenzako au mmeoana kihalali kabisa, pale vita ni kali.
Oh yeah.
Yeah, vita ni kali kwa sababu sio mtu ambaye ni perfect, lazima una mapito yake. Kila mwanadamu ana mapito yake.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye mapito kule kunakuwa kuna vitu vingi sana.
Yeah.
Kwa sasa wale ambao ulirukaruka pia kule inakuwa vita kali. Mfano mzuri nimekupa tu mfano mzuri, yeah.
Maombi yanakuwa mengine.
Huyu ni mtu nimekaa naye nini, nimekuja hapa na confidence nikaongea iko hivi na hivi, lakini haikuwa inamaanisha kwamba lazima ndo hayo mwanamke wangu, vitu vikashindikana, vilivyoshindikana. Lakini mwana nimepost tu video, mimi niko zangu, niko set na shoot zangu video, means kwamba kakonda. Sasa ni huyu ni mfano tu.
Kakonda.
At least hata ana type Kiingereza. Sasa na wenzangu na mimi ambao wanaongea Kiswahili cha kama mimi. Unakuja mzigo gazeti. Yani wanaume wa Kitanzania jamani. Anakutumia mtu message mpaka unaona yani katika yani unajua na wewe una dhambi mpaka sijui.
Bana Linex, kama una chochote nataka kushare kwa fans real quick, tusepe. Time imeenda mbio sana.
Mi bana ambacho unajua
Time imeenda mbio sana.
ambacho naweza nikasema bwana, mimi kikweli imetokea tu, tumeongea vitu vingi na ndugu zangu. Unajua mimi ni mfanyakazi mstaafu hapa Times. Au vipi bwana?
Kizazi kabisa, Kabisa.
Kabisa.
It's real by the way.
Hapa mimi ni kwangu au vipi bwana?
Ni nyumbani.
Na kama ulikuwa hujui, mimi nishaikuwa mtangazaji wa Times FM au vipi bwana? Kama ulikuwa haufahamu, mtu yote ambaye ananisikia.
Okay. In case you don't know.
Yeah. Kwa hiyo ni chakafana hapo nikiibukaga niko yani nakuwa kama tunapiga tu story mizoo na vitu kama hivyo au vipi bwana?
Way back. Way back. You feel at home.
Mimi bwana kilichokuwa kimenileta hapa uongo zambi au vipi bwana? Nilikuwa nimekuja kutambulisha wimbo wangu. Mambo ya shirafu bothi sijui ndoa, mimi sijai kuoa sijui lolote. Ni vile tu mitazamo jamani.
I know.
Au sio?
Kilichonileta hapa is all about Ayeye, my new song, the love song, au vipi bwana?
Yeah.
Sina dili nyingine yoyote. This is Linux Sunday Mjada, the VOA.
Let's go.
Jada.
Guys, imekuwa poa sana, tumepiga mastori kibao na JJ Jada right here.
JJ Jada.
Mimi ni king of interviews, the MVP, half man half amazing, Lil Ommy, Tanzania's first international award winning on air personality. Nilikuwa nipo na yule girl.
I'm a girl.
Yeah, we signing out. Drop it.
The playlist.